Naomba wawili wenye shuhuda, watatu, alafu tutaendelea. Naomba tuwapate hao watu. Njoo, njoo unga foleni alafu tuweze kwenda na time. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom baba.
Ongeza sauti.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Nashukuru Mungu kwa kibali alichonipa kusimama mbele zenu siku ya leo kwa ajili ya matendo yake makubwa. Kwenye kongamano ya familia mwezi uliopita nilikuwa najisikia naumwa sana. Yaani kama vile huu mkono wangu ulikuwa hufanyi kazi kabisa. Lakini day 1, day 2 nilipofika mahali hapa niliomba vizuri sana tu na nilipofika nyumbani nilikuwa mzima kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Kingine, kuna unabii baba alitoa akasema kwamba anaona visa kwenye mkono wa mtu inayoenda nchi ya A, I don't know, I mean A, maybe America or something. Na nilikuwa kule lakini ghafla nikajikuta niko hapa. Wapendwa, nawaambia kwamba huu unabii umezaa mwili.
Ewa, umevaa mwili.
Yeah. Umevaa mwili, sorry, sio kuzaa. Umevaa mwili.
Tuambie.
Yaani mwezi wa 10 niliitwa kwenye interview na nilikuwa naambiwa kwamba American Embassy ni ngumu sana. It's not an easy job to go there. Lakini nikamwambia Mungu, wewe ulisema, na kwa kuwa umesema sawa sawa na Isaya 55:11, mimi naenda, siogopi kabisa. Alafu mimi ni mtoto wa mbingu duniani na najua kwamba nina neno ninalofundishwa na Baba. Kupitia hilo neno nitatembea nalo, nitasimama nalo. Kwa hiyo tulipofika embassy asubuhi hiyo watu walikuwa na panic sana, wanaogopa sema kwamba hapa sio pepesi sana. Lakini nikaendelea kuomba kimoyomoyo, nasema Mungu umeshasema, nini tena zaidi? Mimi siogopi kabisa hata kidogo.
Wow.
Basi tukaingia ndani, tukaenda kwenye step 1 na step 2, step 3 ndio interview. Kwenye interview tunaenda kwa zamu. So niliposikia next nikafuata, nikafika pale. Nashukuru Mungu maana salamu zenyewe tu zilithibitisha kwamba nina kibali.
Wow, wow.
Kwa hiyo sasa tukaenda kwenye maswali. Haya maswali ni mengi, siwezi waeleza, tutachukua muda mwingi sana, lakini nilijibu kwamba kulingana na vile nilikuwa naweza na nilimaliza. Tukaambiwa basi see you on Tuesday. Basi tukaondoka, wiki iliyofuata ndio tukarudi tena kwenda kuchukua vibali vyetu. Shangaa kwamba watu wote tulipofika pale wakaniambia, nikauliza hivi hivi watu wanapewa visa ya muda gani? Wakawa wanasema sana sana mwaka moja, zaidi hapo hamna. Kaambia okay. Basi tulivyoingia ndani, mimi nilipoenda kuchukua passport yangu na shangaa nimepewa visa ya miaka 5, multiple entries.
Wapi utukufu wa Yesu? Shangilia tena Yesu. Aha. Vitu hivi hapa. Kumbuka sio nida, hii sio nida. Amen. Shangilia tena Yesu. Wow.
Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ametenda, sio mimi, na nashukuru sana kwa sababu neno nalopata hapa linipa nguvu sana.
Wow.
Nilisema hivi, hata wakati naenda interview nilikuwa nawaza, sijui nikamwambia baba, akasema no, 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 what for? Kasha nifundisha, ningekuwa labor, ningemuita baba. Angel atamuita nani kama mimi nitaita baba? Ningekuwa kwenye interview ama kwenye mtihani wa mwisho, ningemuita nani? Nimeshafundishwa. Hiyo kufundishwa ndio subject yenyewe.
That's good.
Kwa hiyo nikatumia neno na nika-apply maombi ambayo tunatumia mahali hapa and everything went well, wapendwa. Imagine wote tuliokuwa nao, yani wale ambao tulikutana wa Arusha na wengine tulikuwa nao hapo, nobody got more than 1 year. Only me. Wale ambao tulikuwa nao ndio ongea nao, only me got 5 years.
Wow. Shangilie Yesu. Aha. Wow, thank you. Thank you. Aha.
Kingine, mwaka jana dadangu aliniita Nairobi, nikaenda hapo akaniambia kwamba nimeambiwa macho yangu ni mabaya because of the diabetes she has. Akaambiwa kwamba macho yake damu ime damage huko retina yake hiyo nani kitu cha huko ndani. So tukaenda hospitalini, kweli akapimwa ikaonekana. Wakati anapimwa alikuwa anapimwa na Muhindi. Nikawa nasema moyoni, huyu Muhindi acha tu apime tu, lakini najua dawa iko wapi. So tukaambiwa kwamba okay sawa, ajiandae sababu ya operation. That was last year kwenye kongamano ya familia. Akaambiwa ajiandae operation, tukaambiwa ni 400,000 Kenya shillings. Inatoka wapi jamani? Nikamwambia dadangu, yani hizi hela ulizonazo si za kufanya kazi kama hii. Hamna operation. Sasa mdogo wangu alikuwa ananitembelea hapa kidogo, nimlemlete mahali hapa. Akaniambia hivi, wewe achana naye, twende kwa Onesimo. Mdogo wangu akaniambia twende kwa Onesimo, achana naye, usiongee naye chochote kile. Kweli tukaja hapa, tukawa tunasimama, tunaomba, nasema hamna operation, 400,000 is a lot of money to bring to hospital. What for? Basi nashangaa mpaka leo hajafanya operation, anaona vizuri, hana shida yoyote.
Kwa nini Yesu asipewe tena utukufu wake?
Thank you, Lord Jesus. Thank you. Thank you. Chukua madam. God bless you. In Jesus' mighty name. Karibu mama.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Ushuhuda wangu ni huu, nimekaa mwaka na miezi 7 sikupata mtoto. Baada ya mwezi wa 8 nikapata mimba. Baada ya hapo nikajifungua mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa, tarehe 9 mwezi wa 3 2023, 22. Nikaambiwa kwamba siku ya kwanza mtoto alikuwa yuko vizuri. Siku ya pili saa 4 mtoto akaanza kugeuza macho. Baada ya hapo nikamwambia nesi mtoto anageuza macho, akaniambia hiyo ni pressure tu. Nikamwambia hapana. Saa 4 mtoto saa 5 mtoto akazidiwa, wakampeleka kwenye oxygen. Baada ya kumpeleka kwenye oxygen akakaa siku 5. Siku ya 6 akanirudishia mtoto, akaniambia kwamba mtoto amebadilika mpaka rangi, hebu kaa naye mweke kwenye tumbo lako ili apate joto lako. Baada ya hapo wakaniruhusu kwenda nyumbani. Mpaka sasa mtoto hatua ya ukuaji kuanzia kugeuka hajageuka, kutambaa hajatambaa, kukaa hajakaa, hata kuongea mpaka sasa hajaongea, hata kutembea. Amina.
Wow, mmemwelewa? Tumtukuze Yesu. Thank you. Kaketi kwanza, karibu.
Shalom, shalom.
Shalom, ongeza sauti mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu ambayo amefanya kwangu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa neno na maombi ya mahali hapa. Kuna namna amenisaidia, kuna mahali yamenivusha. Haleluya. Namshukuru Mungu toka nimefika mahali hapa ni almost miezi miwili na ninaondoka, lakini nimemwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana katika maisha yangu.
Wow.
Na nimemwambia Mungu ninaondoka, ninarudi chuoni na kwenda kumaliza masomo yangu.
Yeah.
Naomba Mungu nirejeshe katika madhabahu hii, na Mungu wa madhabahu hii utakuwa Mungu wangu. Haleluya. Mambo mengine makubwa mawili ambayo nilimwambia Mungu ukifanya kwenye maisha yangu, nitasimama mbele ya halaiki ya watu nielezee kwa namna gani ambapo amefanya.
Tumshangilie Yesu.
Nina dadangu ambaye amenilea kuanzia nikiwa mdogo, hata sasa hivi naenda kumaliza chuo kikuu. Alipitia changamoto ya uzazi, amepoteza watoto ambao ni wengi kuliko walionao, na nilipata shauku ya kumwombea kwa sababu ya neno na maombi ya mahali hapa. Nakumbuka nimefika, ilikuwa ni wiki ya pili, mtumishi wa Mungu akawa anafundisha kwa habari ya kufaidi wokovu. Akaeleza namna ambavyo njia ambazo adui anazitumia ili tusiufaidi wokovu. Mojawapo alisema ni swala la uzao. Nikapeleka moja kwa moja kwa dadangu kwamba ni demonic attack ambayo inamfanya asiufaidi wokovu kwa sababu ya changamoto ya uzazi alionao. Nikamwambia Mungu nitamwombea kwa namna ambavyo nitaweza, kwa namna ambavyo utaniwezesha mpaka nione umefanya, kwa sababu ilifikia stage alikata tamaa kabisa, akasema sitapata mimba. Ikapita kama ni miaka mitatu imepita, lakini nilipoanza kumwombea, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 9, kulikuwa kuna ushirika wa meza ya Bwana. Nikamwambia Mungu, kimwili nashiriki mimi, lakini naomba anayeshiriki awe ni dada yangu. Siku hiyo hiyo nimetoka nikaenda nikawa nasikia kabisa ndani yangu mpigie simu muulize kama ni mjamzito. Nasikia kabisa Roho wa Mungu ananiambia. Of course ni mtu mkubwa kwangu na namna ambavyo amenilea haikuwa kitu rahisi nimtafute tu nimuulize kwamba wewe ni mjamzito. Ni kama mama yangu. Nikamuuliza mdada wa kazi, nikamwambia vipi dada, unamuonaje? Ana dalili yoyote ya kuwa mjamzito? Akaniambia hamna, si umuulize wewe. Nikamwambia mimi siwezi kumuuliza. Nikasema hapa siwezi kumpigia tu, ngoja hata nimtumie message. Nikamtumia message nikamwambia samahani dada, wewe ni mjamzito? Akashindwa kunijibu, akanipigia simu. Akaniambia wewe nikakwambia hizo taarifa, mimi sijui chochote bwana, acha ujinga wako. Nikaa nimenyamaza.
Hebu tuambie Mungu akafanya nini?
Mwisho wa siku wiki iliyofuatia akanipigia simu akaniambia, Diana, zile habari aliyekwambia ni nani? Zile habari zinaambia kwamba ni za kweli. Dadangu sasa hivi ni mjamzito, na nilimwambia Mungu kwa namna ambavyo waliweza watoto wengine waliokufa, mimba zilizoharibika, huyu mtoto naomba asiweze kwa jina lako na kwa ukuu wako. Haleluya. Na nina imani na hilo kwamba Mungu atafanya.
Kitu cha mwisho, ninamshukuru Mungu, niliahidi kwa habari ya eneo, mchango kwa ajili ya eneo la kanisa, na nilimwambia Mungu kabla sijatoa mguu wangu hapa Arusha niwe nimeumaliza huo mchango.
Mungu.
Niliahidi 300,000, sina biashara, bado ni mwanafunzi, sina kazi, lakini nikieleza namna ambavyo Mungu amefanya kunipatia hela ni kitu cha ajabu. Ninamshukuru Mungu sana sana sana.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Uliahidi hela eneo shilingi ngapi?
300,000.
Sio kwamba hana kazi, yani ni mwanafunzi. Na ameahidi shilingi ngapi? Tumshangilie tena Yesu. God bless you. Thank you. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Nilifika hapa ilikuwa Januari, watu walikuwa wanamalizia maombi ya siku 21. Kwa wakati huo kweli nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa na maumivu makubwa sana, lakini kupitia mafundisho ya mahali hapa nilitiwa moyo, niliona tena kuvuka na kuendelea. Pia kupitia kauli mbiu ya mwaka huu Supernatural Speed, pia niliona kwamba hii ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa mwezi wa 5 tukiwa tunaombea familia. Nilikuwa na uchungu kwa habari ya familia yetu. Nikaandika mahitaji 5 kwa habari ya familia na kwa habari yangu binafsi. Kitendo cha imani nilikuwa nashika kila jina la mwanafamilia naliombea. Nikawa namuombea mama. Mama Mungu amemsaidia, anakuwa hata kiroho sasa hivi, hata akisikiliza neno analielewa na analitendea kazi. Namshukuru sana Mungu.
Tumshangilie tena Yesu.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu wengine. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu. Mungu amemfungua, amenunua kiwanja na anategemea kumalizia kulipia kiwanja. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu, yeye hajanunua kiwanja, amenunua shamba. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Mungu anayebadilisha familia ashangiliwe tena. Thank you.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mdogo wangu. Nilimwombea kwa habari ya kazi, Mungu alifanya na amejibu na amepata kazi.
Hallelujah.
Niliomba tena kwa habari ya ndugu zangu wengine, wameweza kujenga, wanaendelea vizuri.
Amen. God bless you.
Kwa habari yangu binafsi pia nilimwomba Mungu anifanikishe kwa habari ya mtihani wa leseni. Nilifika mahali hapa kweli mwezi wa 12 nilifanya mtihani nikafeli. Nikamwambia Mungu mwezi huu wa 5 ninavyorudi kufanya mtihani wa leseni, naomba Mungu nikarudi na majibu yangu. Kiukweli namshukuru Mungu, kati ya wengi waliofaulu na mimi nilikuwa mmojawapo, na mwezi wa 7 nilikabidhiwa leseni yangu.
Amen. Asante.
Sifa na utukufu.
Anayefuata.
Lingine namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Siku moja tulifundishwa kwa habari ya uponyaji wa Mungu ni halisi na kweli. Lile neno nililichukua na nikashiriki damu ya Yesu. Nilipona chembe ya moyo ambayo ilinisumbua kwa muda wa miaka almost 6, kuanzia 2016 mpaka leo. Nikapona mwezi wa 5 huo huo hadi sasa hivi naendelea vizuri.
Hebu tumshukuru Yesu kwa ajili ya uponyaji wa kiungu.
Utukufu ni kwa Bwana.
Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom baba, shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu, nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima alionipa. 2 weeks ago nilikuwa Dar es Salaam nikiwa navuka barabara, ghafla nikakutana na boda boda, lakini namshukuru Mungu ilinikwaruza tu mguu wa kushoto na sikupata damage yoyote. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Na wiki iliyopita pia tulikuwa na rafiki yangu kuelekea kwenye interview, one day before akagonga gari yake kwenye ukuta mahali ninapoishi, gari iliharibika vibaya na yeye aliumia kidogo, lakini Mungu alimhifadhi. Kwa hiyo nampa Mungu sifa na utukufu. Amen.
Amen. Barikiwa. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Nimesimama hapa, nilikuwa sisikii kuja kushuhudia. Nilikuwa na msukumo tu wa kutulia na ushuhuda huu mpaka Disemba ifike. Lakini nilipokaa pale nikasikia tu msukumo, nenda. Nina shuhuda mbili. La kwanza, kitu cha kwanza naomba kuwashauri wenzangu kwamba tufuate sana mafundisho.
Amen.
Yamenivusha pakubwa sana. Nilipata jaribu tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu.
Lakini kwa habari ya Roho Mtakatifu alifundisha baba kwamba mafuta ya Roho Mtakatifu ya mwaka jana, nguvu ya Roho Mtakatifu yaani upako hauwezi kukuvusha labda mwaka huu. Kwa hiyo unahitaji kila siku kuita mafuta ya Roho Mtakatifu. Basi mimi tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu ilikuwa ni siku tunahitimisha kongamano la familia kuja kutoa shukrani. Nikaletewa habari, mume wangu mpendwa sana anafundisha chuo, ilikuwa kule Himo. Nikaletewa habari asubuhi najiandaa kwenda kanisani kwamba mume wako amefariki kwa ajali ya gari on the spot. Gari lake mwenyewe lilipinduka akafariki hapo hapo. Kitu cha kwanza nilichokiona mbele yangu, niliita mafuta ya Roho Mtakatifu. Nilikumbuka neno tu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba shusha mafuta mabichi. Nilipata nguvu ambayo sijawahi kuona duniani. Cha pili, nilikuwa nimeandaa sadaka kwa ajili ya kutoa siku hiyo, ilikuwa siku ya kumalizia. Nikamuita mwanafamilia mmoja wa hapa, nikamwambia kwa sababu ni leo ni siku ya kutoa shukrani, sadaka hii lazima upeleke kwenye madhabahu. Nikamuita akaja nyumbani kwangu, hata yeye mwenyewe alinishangaa. Alinishangaa, nikamwambia chukua sadaka peleka kwenye madhabahu. Kwa kweli, kwa kifupi kwamba tumshike sana mafundisho. Maana yake utakuta mwalimu hayupo wala mtumishi hayupo, lakini sasa hivi umepata shida ngumu namna hiyo, ungeenda wapi?
Amen.
Kwa mimi ninaposimama hapa, kwa watu wanaonifahamu na tulivyokuwa tukiisha mume wangu, wanaona kitu kikubwa, wanaona tofauti, kwanza wananishangaa. Lakini mimi najua Roho Mtakatifu alivyonivusha kupitia mafundisho ya Baba.
God bless you.
Shuhuda wa pili, siku moja alisema kuna mtu ana kesi mahakamani. Kwa hiyo na mimi nikachukua huo ushuhuda, nikaambatana nao. Wifi yangu alikuwa na kesi ya pata miaka 7 kazini, lakini tumekwenda mahakamani, kesi imekwisha.
Neno la madhabahu limemaliza. Tumshangilie Yesu, tumtukuze tena Yesu.